Watoto wagonjwa wanaweza kupewa mpako wa wagonjwa ikiwa wamekwisha pata akili ya kutosha ya kuhitaji nguvu na kitulizo cha sakramenti hii. Na kimsingi, ndugu zangu, hatuwezi kupokea sakramenti ya mpako wa wagonjwa kama hujabatizwa. Sakramenti ya ubatizo mtakatifu ni ufunguo wa sakramenti nyingine zote. Maparoko wanapowafundisha watu ama kuzungumza nao, sharti wawahimize kuomba mpako wa wagonjwa wao wenyewe. Ni muhimu sana mgonjwa mwenyewe aombe, na ndiyo maana, ndugu zangu, ni muhimu kumhudumia mgonjwa akiwa na akili timamu. Sizungumzi ajali ya ghafla, mtu alikuwa mzima ghafla amezidiwa, hizo ni kesi tofauti, lakini kwa kawaida ugonjwa hauji tu hivi hivi alafu unakuwa katika hatari ya kufa. Kwa hiyo ni vizuri mgonjwa mwenyewe aombe, na wakati utakapofika waupokee mpako wa wagonjwa kwa imani na kwa moyo wa ibada, wala wasikose kupokea sakramenti hii kwa kukawiza kawiza. Na wale waliopoteza fahamu au akili wanaweza kupewa mpako wa wagonjwa, ikijulikana kwamba wao ni kama Wakristo wangeliomba kama wangekuwa na akili zao timamu. Padre akiitwa kwa mgonjwa na anamkuta amekufa, wala haonyeshi dalili yoyote ya uzima, hapo padre amuombee marehemu huyo, Mungu amsamehe dhambi zake na kwa huruma yake ampokee katika ufalme wake. Asimpe mpako wa wagonjwa. Mpako wa wagonjwa ni kwa walio hai. Lakini padre akiwa hana hakika kama mgonjwa kafa ama hajafa, hapo anaweza kumpa mpako wa wagonjwa kwa masharti, iwapo hakuna hatari ya kikwazo. Na hapo, ndugu zangu, ninapenda niseme, ilishawahi kutokea hapa Kiabakari kama mara mbili au mara tatu. Niliitwa kwa mgonjwa, wakati ninafika wanasema, paroko, samahani, mgonjwa ameshafariki. Watu wanalia purukusha. Nikasema subiri, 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 subiri. Nikaenda nikamgusa mgonjwa, bado ni wa moto. Na nilikumbuka nilivyofundishwa seminarini kwamba kama marehemu ndio inaonekana amekata roho papo hapo, bado wataalamu wa mambo haya ya kiafya wanasema kwamba bado ubongo unafanya kazi kama mwili labda pumzi imekata. Kwa hiyo ndani ya dakika 2-3 baada ya hizi dalili za kufa bado unaweza ukampa mpako wa wagonjwa, lakini unaongeza hayo maneno si vivis ex, yaani kama wewe bado uko hai, basi unaendelea na formula hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, maelezo haya mafupi yatusaidie katika kuelewa sakramenti ya mpako wa wagonjwa na kuisimika katikati maisha yetu ya Kikristo. Kuzaliwa ni neema ya Mungu, kufariki ni hatua nyingine katika safari. Tuna mwanzo na hatuna mwisho. Tumezaliwa, tumeumbwa tumboni mwa mama zetu, lakini sisi tutaishi milele. Kifo ni mlango tu. Kwa hiyo tusikiogope kifo, tusiwe na kigugumizi cha kuwasaidia wagonjwa kujiandaa au kuwabembeleza kwa uongo, au utapona utapona, wala hamna haja ya kuita padri na nini, kesho yake mtu ni marehemu. Kwa hiyo ni vizuri sisi wenyewe na tulio nao katika familia zetu tupate elimu hii na tuweze kuitumia kwa manufaa yetu. Usisubiri kwamba nitakapokuwa mzee nitapokea mpako wa wagonjwa. Wewe ni nani kumpangia Mungu kazi? Omba huruma ya Mungu wakati wowote. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, nisisitize na niombe mzingatie sana tu kwamba mwaka huu tunaadhimisha jubilei ya miaka 90 tangu Yesu mwenyewe alipomfundisha Sister Faustina Rosaria huruma, na alitoa ahadi kadhaa kwa wale wanaosali Na ninawaambia kitu, japo hatupaswi kuamini sana katika ndoto, lakini naweza nikasema wala babu wala bibi wala nani niliyemwombea kwa rozari ya huruma saa ya kufa, sijawahi kumwota vibaya. Sijawahi kuota vibaya, ndoto za kutisha kwamba sijui wako kwenye mateso au nini. Naamini wote wako mbinguni. Tutumie rozari ya huruma kuombea wagonjwa, na muda wote ninapofika kwa mfano kwa mgonjwa nikute labda watu ndio wanasali rozari ya huruma, nimhudumie, muendelee kusali rozari ya huruma. Kama bibi yangu mzaa mama alipokuwa sasa siku ya kifo chake ilipowadia, ilikuwaje? Bibi akaniita, akanishika mkono, nikaanza kusali rozari ya huruma. Ananitazama, alikuwa hawezi kuongea, alikuwa na miaka 90 na kitu. Amenishika mkono, nikasali rozari ya huruma ya kwanza, ananiangalia. Nikasali rozari ya pili ya huruma, ananiangalia. Nikasali rozari ya huruma ya tatu, ananiangalia. Nilipoanza kusali rozari ya nne ya huruma, akanyosha mkono hivi, akafariki. Sijawahi kumuota. Ndugu zangu, mikononi mwetu tuna nyenzo za kuwasaidia wagonjwa wetu kujiandaa vema kwa ajili ya kupita kutoka uzima huu kwenda kwenye uzima wa milele, kupita kwenye mlango wa kifo kama Wakristo, kama waamini wanaotoa ushuhuda wa imani yao, na hasa katika imani yao ya uzima wa milele. Tutumie basi sala ya Rozari ya Huruma na nyingine zenye rehema kamili. Tupende kuadhimisha njia ya msalaba kwa ajili ya marehemu